Sio kuboresha, ni kukwama. Na mimi ukinizungumzia swala la kwamba tunaenda kujenga kikosi kipya, maana yake tayari tunaenda kusajili timu nyingine mpya, Simba B. Hii ni Simba ile namba 1 tunasema hivyo, lakini swala la kuleta wachezaji wengine na wengine kuondoa ni jambo la kawaida, kuhakikisha kwamba ghala lako msimu ulioisha inawezekana lina uchafu, nasafisha, uhakikishe kwamba unaweka mazao yaliyokuwa salama ukichanganya na yale mengine ambayo kwamba mazuri katika uteuzi wako, kuhakikisha kwamba mbegu ya msimu ujao inakuwa safi na ili uweze kuvuna kitu unachokusudia ambacho kilicho bora. Kwa hiyo kitendo cha Simba kuleta sajili za wachezaji walio 8 au 9 mpaka sasa hivi, tafsiri yake kwamba wanaamua kuboresha maeneo ambayo haya yalikuwa yanarudhi, na si kwamba watacheza wale wa kigeni peke yao. Kuna wenyeji ambao wamewakuta, na hata hivyo kuna timu wachezaji wenyeji ambao tumewasajili. Hii yote ni kuhakikisha kwamba timu inaenda kuwa imara zaidi ya msimu uliopita, na ndio maana unaona maingizo hayo, na wachezaji ambao watakuwa wameweza kuwa vizuri physically kwenye mazoezi, na ndio ambao watamshawishi mwalimu kuwapanga uwanjani, si kwa sababu wamesajiliwa wote wakawaingia kwenye kikosi cha mwalimu kwa mechi hiyo. Inategemeana na mahitaji ya mechi ilivyo na watu ambao wameamka vizuri kwenye uwanja wa mazoezi mpaka tunapoelekea kwenye ile mechi husika.
Maanako kwa ufupi ni kwamba mnaweza mkachukua ubingwa msimu ujao.
Si kwamba tunaweza na kuchukua ubingwa sio jambo la maajabu zaidi. Nasema kwamba mambo mazuri yote tunafanya sisi. Ndio maana nikakutolea mfano kwamba tumechukua muone mfululizo kule nyuma. Ndugu zetu hao kwa huruma zetu kasema tuwaache wachukue angalau mara tatu, wafurahi wasije wakafa, kwa sababu hatima yao ya usalama ipo kwa Simba. Sasa ukiwa mzazi lazima kuna wakati mwingine ukajinyima kula wanao wale. Wewe ukiwa unajua kwamba mimi ni mtu mzima mkubwa jalala. Kwa maana hiyo, japokuwa wamechukua mara tatu mfululizo, lakini hawajavunja rekodi yangu mimi ya mara 4. Pia hawajavunja rekodi kwenye,
Yanga wamewahi kuchukua mara 5 mfululizo.
hawajaweza kuvunja rekodi hizi ambazo tunaendelea kuandalize kwamba msimu mwaka juzi tu hapo tulipoishia mara 4, wao mara 3 mpaka msimu huu tuliomaliza. Hawajavunja ile mara 4 tulio nani. Lakini pia tukirudi kwenye linki zile za CAF, sisi tuko nafasi ya 6 ya 7 mfano wa karibu. Yeye amechukua mara 3 mfululizo kwa kipindi hiki mpaka leo hii yuko nafasi ya 13. Lakini bado kwenye mashindano ambayo tunaenda kuingia kimataifa anaenda kuanza mwanzo. Mimi nawasubiri kwanza wachezecheze awamu ile ya pili ndio nakuja naingia pale.
Lakini shirikisho hili.
Ndio shirikisho, lakini ni kombe la kimataifa.
Kwa shirikisho na klabu bingwa fresh.
Yani shirikisho na klabu bingwa ni makombe ambayo yapo chini ya CAF na ni makombe makubwa Afrika ukiachilia haya ya kwenye ligi. Sawa, japokuwa sasa hivi wanakuja na hii Super Cup, lakini tunasema ni makombe ambayo kwamba ni makubwa. Makubwa klabu bingwa kwa ukubwa linafuata shirikisho. Ndani ya makombe hayo ndio ambayo ndio yanatutawala Afrika. Kwa hiyo uwezo kusema ni dogo. Sema tumeingia huko kwa sababu tumeluzi, tulivyomaliza nafasi ya 3 katika nafasi yetu ya ligi ndio imetufanya tuingie shirikisho, na ndio maana nasema kwamba kuteleza sio kuanguka. Tumeshaona wapi tumekosea, wapi turekebishe, na ndio maana tunaona kwamba hata kuanzia uongozi kule wamejaribu kurekebisha baadhi ya maeneo fulani ambapo viongozi wengine walikuwa kama wanaruhusu wanafanyaje kuhakikisha hii Simba nguvu moja. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa kwenye kiti hiki, kesho atakuja mtu mwingine ambaye anaweza kuboresha zaidi yale ambayo mimi nilikuwa nayafanya. Kwa hiyo tunaheshimu mchango wa kila mtu, lakini panafikia hatua kwamba lazima tufanye kazi kama nguvu moja yenyewe slogan inavyosema. Na ndio maana unaona kuna replacement la viongozi, kuna replacement za wachezaji. Na tumeleta pale quality player.
Mratibu, mimi swali langu ni la mwisho, alafu nitaachia wenzangu pia watauliza swali lao.
Yeah.
Kwa kikosi hiki ambacho kimepangwa, watu wengi wanasema ni mpya, kana kwamba hata wanasimba wenyewe hawawezi kuipanga. Hebu tuthibitishie kwamba ninyi timu yenu mnaweza kuipanga. Tupangie first 11 ambao unatamani icheze ya Simba hii mpya.
Unajua kuna mambo ya kuzungumzia kiushabiki alafu kuna mambo kuzungumzia kiutendaji ili ufanikishe jambo lako. Kwa hiyo mimi sizungumzii kiushabiki. Sawa, mimi nazungumzia kiutendaji. Tumeleta wachezaji wageni ambao tunachanganya na wachezaji wageni wazawa pamoja na wachezaji wenyeji ambao pia na wao ni wageni, kwa sababu hapo unakuta makundi kama matatu. Mchezaji ametoka mfano Singida United amekuja Simba. Mchezaji ametoka Mashujaa amekuja Simba. Mtanzania, lakini kuna Mtanzania mwingine ambaye amekutwa Simba. Lakini pia kuna mchezaji ametoka Cote d'Ivoire amekuja Simba. Mchezaji ametoka Uganda amekuja Simba. Kwa hiyo hapa tunatafuta kwanza kuwajenga wazoeane katika mazingira ya kwamba wawe pamoja, na wote wale ni waajiriwa wa Simba. Wanatakiwa kuwa kitu hiki. Kwa hiyo kwenye uwanja wa mazoezi ndio utakaoamua first 11 itakuwa namna gani kutokana na aina ya timu tunayoenda kukutana nayo. Kwa sasa ni mapema sana kwamba nipange fulani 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 tu, itakuwa kwamba ni ushabiki au miemko, ambapo ukija kwenye zao la mafanikio ya kile ulichokikusudia zero, kwa sababu usajili ni jambo jingine, lakini kupata matokeo ni jambo jingine.
Aha, kwa maana yake tunakubaliana kwamba timu inajengwa mpya kwa mujibu wa maelezo yake ya mwisho.
Haijengwi mpya, timu ipo.
Bali kinachofanyika ni kutengeneza kikosi.
Timu ipo. Tunasema hivi kwamba tunataka kuonyesha kwamba hapa kuna wageni wamekuja, maingizo mapya. Sasa wameukuta na wenyeji. Lazima hawa watu wawe pamoja kwenye uwanja wa mazoezi. Baadaye tunawapeleka vitani, ambapo kadri vita tutavyokuwa tunazifanya ndipo tutavyokwenda kujikuta tunatengeneza sasa kwamba hiki sasa ndo first 11. Kwa sasa hatuwezi tukasema first 11 kwenye usajili.
Naitwa Sale Rudaha, ni kaimu mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza upande wa Simba Sports Clubs. Nashukuru ujio wenu hapa, lakini lengo kubwa ambalo liko mbele yetu kwa sasa hivi ni Simba Day. Kwa hiyo tuko tunafanya mipango, tumesha organize ndani ya mkoa mzima kwamba wana Mwanza safari hii watamiminika kwa wingi kwenda kushuhudia mnyama anavyotambulisha majembe yaliyoingia. Tuna majembe ya kutosha yaliyoingia. Tunawashukuru viongozi wetu, tunamshukuru mwekezaji Bwana Mo kwa kutufanyia haya mambo haya. Imani ilikuwa imetutoka, lakini imani imesharudi na sasa hivi kila mmoja ana appreciate kwamba kilichofanyika tunategemea sasa ni kuona ndani ya uwanja ni nini, lakini tuna matumaini makubwa safari makombe yote ndani ya Mwanza, I mean ndani ya msimu huu yatakuwa ya kwetu yote. Yote tutachukua kombe la aina yoyote linaloitwa kombe. Na sasa hivi tunaenda kivita, tunaenda kikazi kweli kweli, hatuendi kimchezo mchezo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, wana Mwanza kwa ujumla, tuwaalike tu ya kwamba tarehe ya Jumapili tutakuwa na kikao kingine ambacho cha maandalizi yetu kwenda Simba Day. Tumeshaandaa magari na mpaka dakika ninavyozungumza kuna gari ambayo imeshajaa tayari, tunatafuta gari nyingine ya pili, lakini ingependeza kama tukapata magari kuanzia matatu, matano, sita ili tukaujaze uwanja. Na msemaji wetu ameshatueleza hata kama uwanja utajaa kule tutapewa mwingine tena, tutaangalia kwa namna nyingine. Tunajua tunaenda kuujaza na ni kawaida yetu kama wanasimba kujaza ule uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, niwaombe sana kwa Jumapili watu tuje. Nauli yetu tuliipanga shilingi 96,000, 96 kwa maana ya kwenda na kurudi. Lakini mbali na hivyo tukasema kwa sababu si wanasimba wote wanaokwenda kule, wanasimba watakaobaki kuna vitu vya kijamii tutakavyovifanya. Tutaenda kuvipanga. Kwa hiyo Jumapili tutaenda pengine tuna kawaida ya kwenda kuona wafungwa, kuona watoto yatima na sehemu mbalimbali kwa wahitaji. Kwa hiyo nina imani tutagawanyika, wanasimba tuko nguvu moja, tuko wengi. Kwa hiyo kuna wengine watakwenda Simba Day, kuna wengine watabaki, watafanya hivyo. Lakini baada ya hapo kuna sherehe ambazo ni kubwa. Hizi sherehe zitakazofanywa kwa kila matawi. Kuna ng'ombe zimeshaandaliwa kwa ajili ya kuchinjwa, kwa hiyo watu watakula mpunga kwa kufurahia, kwa kusherehekea Simba Day. Kwa hiyo Simba Day ya mwaka huu ni aina yake, kila tawi limeandaa. Lakini baada ya hapo kwa usiku wake tumeandaa kwa mkoa mzima, tutakutana wana mkoa mzima. Kuna sehemu ambayo tutaitamka siku ya Jumapili kwenye mkutano wetu, tunakutana wapi, alafu basi tukeshe kwa hapo kwa kushangilia, kwa kuselebuka na kwa kuanza msimu wetu vizuri.
Umezungumza ishu ya Simba Day itakuwa ya tofauti msimu huu kuliko misimu yote ambayo imewahi kufanyika. Ni kitu gani ambacho kitaleta tofauti na ni kipi ambacho kimechagiza yote haya?
Kwanza utofauti ambao upo kwa sasa hivi tunaingia tukiwa wamoja zaidi, tofauti na siku zingine ambayo tulikuwa tuko vipande vipande. Kwa hiyo naamini kwa Mwanza sasa hivi tunaingia kwenye Simba Day tukiwa wamoja, na ndio maana tumesema kila tawi litafanya sherehe yake, lakini kwa usiku tutayaweka yote kwa pamoja. Haijawahi kutokea, itakuwa ni mara ya kwanza hii. Na kupeleka magari ambayo unayoyasema, kama sasa hivi gari la kwanza limeshajaa, tunategemea labda tuwe na magari matatu manne. Kwa hiyo kama tunategemea tuwe na magari hayo, ina maana hivi vyote ni vya kipekee, tofauti na miaka mingine jinsi ilivyokuwa. Na watu kwa kweli wamehamasika, na nyinyi niwakaribishe sana siku ya Jumapili mje muangalie watu walivyohamasika. Wamehamasika sana. Mpaka sasa hivi tumeshafanya kikao chetu kwa Jumapili, kitakuwa cha tatu, ambacho tutabakiza kikao kimoja ama viwili tuhitimishe sasa, tubaki tu siku yenyewe ya safari na kufanya mambo mengine. Lakini pia kwenye haya mambo ya kijamii tunategemea na kujitolea damu kwa wahitaji.
Kama kawaida yetu, mwaka jana tulifanya hivyo, tulitembea mikoa yote kwenye mahospitali ya wilaya zote, mkoa wote wa Mwanza, wilaya zote hizi kwenye hospitali kule tulichangia damu, na nafikiri sisi tuliongoza katika kuchangia damu. Kwa hiyo tunajua Simba Day kama tunavyojua maana yake ni kurudisha angalau shukrani. Tunarudisha shukrani, tunafurahia na wenzetu hawa. Tunajua Simba ndio tuko wengi tofauti na wenzetu. Hawa wenzetu wanaiga huo wanaangalia, lakini tunakubali waje waige tu, vitu vizuri lazima ajifunze mtu kutoka kwa mwenzie. Kwa hiyo wao wanajifunza, waendelee kujifunza, tunawakaribisha sana. Hatuna roho mbaya na wao, waje waone. Pia tunawakaribisha hata kwenye kikao, waje waangalie kikao huwa tunaviendeshaje sisi vikao, lakini pia tija ya vile vikao huwa ikoje. Tuwakaribishe sana.